الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبمنه وكرمه تندفع الكربات والمكروهات، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ndugu zangu Waislamu, wenyeji wa mji huu, Allah akubarikini nyote, atubariki kadhalika na sisi tuliohudhuria katika kikao hiki kifupi cha kuangazia jambo la dini yetu ya Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukirimu sisi na kutuneemesha kwa neema hii kubwa, neema ambayo hakuna neema inayolingana nayo, wa fadla na utukufu na ubora, nayo ni neema ya Uislamu. Bila shaka si kwa ujanja wetu, bali ni kwa fadla za Allah Jalla wa Ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja na dini hii ya Uislamu kutufunza sisi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea malengo ya ujio wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akaiita kwamba ni neema ujio wake salawatullahi wasalamuhu alayhi, aliposema laqad manna Allahu ala almu'minin katika suratu Al-Imran. Kwa hakika ameneemesha Allah, kwa hakika wallahi ameneemesha Allah juu ya waumini, idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, wakati alipopeleka alipotuma mjumbe atokanaye na wao wenyewe, kwa maana ni nasabu yao, wanamjua, ni mtu kama wao na ni mtoto wao, baadhi yao wamemzaa. Katika vitu alivyokuja navyo Mtume alayhi salatu wassalam, yatlu alaihim ayati, anazisoma juu yao aya zake Allah, wayuzakihim, anawatakasa wao. Mtume sallallahu alayhi wasallam amekuja na utakaso. Alikuta Waarabu kabla alislam yushirikuna billahi azza wa jalla, wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Minhum man ya'budu al-asnam, miongoni mwa aliowakuta Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiabudu masanamu. Wa minhum man ya'budu al-ahjar wal-ashjar, na kuna walikuwa wakiabudu miti na mawe. Wa minhum man ya'budu al-malaikata wal-anbiya was-salihin, na kuna walikuwa wakiabudu malaika na nabii wa Allah na watu wema. Wa minhum man ya'budu al-qubura wal-adriha, kuna walikuwa wakiabudu makaburi, kwenda kutambikia kwenye mizimu yao na makaburi yao. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam wote aliwakusanya kwa pamoja na kuona kwamba hiki wanachokifanya ni kitu kimoja, ni kumshirikisha Allah jalla wa ala. Akamwambia qulu la ilaha illa Allah tuflihu, semeni la ilaha illa Allah mtafaulu, kwa sababu yale mnayoabudu hakuna tofauti baina ya mtu anayeabudu sanamu na anayemuomba malaika. Hakuna tofauti baina anayeomba kaburi na anayeomba mti. Wa hakadha. Akawakusanya na kuambia semeni la ilaha illa Allah, hakuna mola anayeabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Kwa hiyo akawatakasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwakataza shirku billah na kuwaelekeza katika tauhid, kumpwekesha Allah jalla wa ala katika ibada. Lakini kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakuta Waarabu kabla ya Uislamu wanawaua watoto wao wa kiume na kuwazika wakiwa hai watoto wao wa kike, kwa sababu ya kuogopea njaa na haya, kuogopea aibu. Mtu mke wake akijifungua mtoto wa kike aona haya, inakuwaje mke wangu anajifungua mtoto wa kike? Idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim, alipokuwa akibashiriwa mmoja wao mtoto wa kike, unabadilika uso wake na hali ya kuwa ni mwenye huzuni, lakini kakasirika. Yatawara min alqaumi min su'i ma bushira bih, anajificha kwa watu kwa sababu ya ubaya wa kile alichobashiriwa nacho. Ana kitu gani nilichobashiriwa mimi? Hivyo ndivyo ilivyokuwa Waarabu kabla alislam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakataza hilo, lakini mwenye nguvu alikuwa akimnyonga na kumnyongesha mtu dhaifu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia watu wote ni sawa, hakuna cha tajiri wala fakiri, Kinachowakusanya ni Uislamu na hakuna mambo ya ukabila. Inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mbora wenu mbele za Allah subhanahu wa ta'ala ni mcha Mungu wenu. Akaweka sawa watu wote wakawa ni kitu kimoja, wakawa na mahaba kwa sababu ya Uislamu, ikawa hajulikani tajiri wala maskini kwa sababu ya kile alichokuja nacho katika ujumbe na utakaso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wayuallimuhumul kitaba wal hikma, na anawafundisha wao Qur'ani na Sunna. Wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin, na kwa hakika kabla ya hapo, kabla ya ujio wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu walikuwa katika upotevu wa wazi. Lakini Allah jalla wa ala alipomtuma Mtume sallallahu alaihi wasallam akamchagulia wanafunzi wa kushikamana na mafunzo yake ambao wataihami dini hii ya Uislamu ili iendelee mpaka itufikie sisi watu wa Mlela hapa, watu wa Mlela. Na hii ni neema ya Allah jalla wa ala, ameweka watu maalum wa kuihifadhi hii dini isiingiliwe na chochote cha kutoka nje ya dini hii kikaiharibu dini hii ya Uislamu. Mafunzo yale wanafunzi wale ambao ni maswahaba wakayahifadhi na kufikisha amana hiyo kwa watu wengine waliokuja baada yao, wanafunzi wa wanafunzi wa maswahaba tabi'un, kisha wakaja wanafunzi wa wanafunzi wa wanafunzi wa maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, atba'u tabi'in. Hivyo ilmu ikaenda, Uislamu ukawa unaenda kwa njia hiyo ya kunukuliwa, kwa sababu Uislamu umenukuliwa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na walionukuu ni maswahaba wa Mtume alaihi salatu wassalam, ambao Allah subhanahu wa ta'ala alizijua nyoyo zao kuwa ni safi na zinafaa kusuhubiana na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fakhtarahum lisuhbati nabii salawatullahi wasalamuhu alayhi, Allah akawachagua kwa ajili ya kusuhubiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa watu hawa ambao ni wanafunzi wa Mtume alayhi salatu wassalam, ambao wameshuhudia uteremsho wa Qur'an, Qur'an inashuka, wao wako hadhir. Hakuna aya utakayoisoma wewe leo isipokuwa wao walijua. Walijua ni lini imeshuka, kwa nini imeshuka na ni wapi imeshuka. Tumeamrishwa sisi Waislamu kufuata mwenendo wao na ufahamu wao vile walivyoifahamu hiyo Qur'ani na kufahamu mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watangulizi wetu ambao wanaitwa as-salaf, kwa Kiarabu wanaitwa as-salaf, waliotangulia, as-salih waliowema, yani as-salafu salih, wema waliotangulia, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wao hawakuwa na khiala katika kujifunza dini yao na kuifikisha amana hiyo katika umma. Wakafungua miji mbalimbali kwa sababu ya ilmu walioipata kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume alayhi salatu wassalam akawa anawatuma sehemu mbalimbali, akina Ali ibn Abi Talib, akina Muadh bin Jabal, anaambia nendeni sehemu fulani mkalinganie Uislamu. Watu wanaingia katika Uislamu makundi kwa makundi kwa sababu ya ilmu walioipata kutoka kwa maswahaba waliojifunza kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo makundi kaya yanakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam washaslimu kupitia wale ambao ni wanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hii ndiyo dini yenyewe na ndiyo amana tuliyopewa sisi. Walioinukuu ni hawa wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, as-salafu salih, wema waliotangulia. Sisi tukaamrishwa kwamba ili dini yetu iwe sawa sawa, ifanane na Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni lazima tupite mapito yale yale walioyapita hawa wanafunzi wa Mtume alayhi salatu wassalam, liannahum qad shahadu tanzila, kwa sababu wao wameshuhudia uteremsho wa Qur'ani ikishuka. Wa hum a'lamu an-nas bilkitabi was sunna, na wao ndio wajuzi zaidi kuliko watu wote kuijua Qur'ani na sunna. Tafsiri yake wewe huwezi kutafsiri aya isipokuwa wao walijua kabla yako. Kwa hiyo wewe wa zama hizi huruhusiwi kuja na tafsiri ya Qur'ani isiyowafikiana na vile walivyomuelewa Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba. Afahamiana? Chochote utakachokijua katika dini hakitakiwi kutofautiana ufahamu wako na ufahamu wa Abubakar na ufahamu wa Umar na ufahamu wa Uthman na ufahamu wa Ali na ufahamu wa wengineo katika masahaba. Hiyo itakuwa siyo dini na utakuwa umekosea misingi yake, kwa sababu umewakhalifu wale ambao Wameipokea dini ikiwa mbichi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hiyo ndiyo maana ya kufuata njia ya wema waliotangulia, as-salafu salih. Sasa wale wanaofuata njia hiyo wakanasibishwa kwa hao wakawa ni as-salafiyun. Ile yani ya nisba, ukisema ana salafiyun, mimi ni salafi, maana yake ni kwamba ana attabi'u alkitaba was-sunna ala fahmi salafi hadhihi al-umma, mimi ninafuata Qur'ani na Sunna juu ya ufahamu waliotangulia wema waliotangulia wa umma huu, ambao kina nani? Ni maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ikawa imejulikana kwamba kumbe kujinasibisha kwa watu hawa hakuna ubaya, kama vile kusema ana shafi'iyun au ana malikiyun au ana hanafiyun ana hanbaliyun. Haina maana ya ukisema hivyo umekuwa wewe ni Imam Ahmad ibn Hanbal au umekuwa Abu Hanifa au umekuwa Imam Shafi'i. Ile yani ya nisba, kwa maana attabi'u madhhab Abi Hanifa, attabi'u madhhab al-Imam Malik, attabi'u madhhab al-Imam Ahmad au madhhab al-Imam Ahmad, wa hakadha. Wewe unafuata madhehebu yao, na wale pia walifuata madhehebu ya nani? Ya salafu salih, wema waliotangulia. Allah jalla wa ala akitulazimisha sisi kuwafuata wale ufahamu wao na mwenendo wao waliokuwa nao katika kufuata dini na kuelewa mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na ibada zao na miamala yao kwa ujumla, Allah jalla wa ala anawafanyia itab na kuwasema vibaya wale waliokhalifu msingi huu wa kutowafuata masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliposema katika suratu Nisa, waman yushaqiqir rasul, yeyote atakayemwasi Mtume sallallahu alaihi wasallam, min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya kumbainikia yeye uongofu, ashaijua njia ya haki ni hii, hii ndiyo sunna na hii ni bid'a, hii ni halali, hii ni haram, hii ni haki na hii ni batil, lakini yeye akaamua kushika njia ya batil, akashika njia ya bid'a, akashika njia ya haram. Kisha Allah akaweka kipengele maalum akasema, wayattabi' ghaira sabili almu'minin, na akafuata njia isiyokuwa ya waumini, nuwallihi ma tawalla, tutampondosha huko alikopondokea, tutamuelekeza huko alikoelekea, wanuslihi jahannam, tutamtia katika jahannam, wasaat masira, na mafikio mabaya ni jahannam, wal billah. Ilikuwa yatosha Allah tuambie waman yushaqiqir rasul min ba'di ma tabayyana lahu alhuda nuwallihi ma tawalla, lakini akaweka kipengele maalum ambacho huwezi kukiruka kwenye kusoma, wayattabi' ghaira sabili almu'minin, na akafuata njia isiyokuwa ya waumini, maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wao walifahamu Qur'ani na Sunna kuliko shekhe yeyote atakayekuja baada yao, kwa sababu wanaokuja baada yao wote wanatakiwa wawe wanafunzi wa maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuanzia at-tabi'un. Wao lazima ili waambiwe wameujua Uislamu wa haki na wafuata njia ya haki, ni lazima wafuate njia ya mashekhe zao. Mashekhe zao kina nani? Ni maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wao ndio wa kwanza kupokea Uislamu, kisha wakafuatia hawa tabi'un waliofuatia. Wameitwa tabi'un kwa sababu walifuata njia ya maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamewafuatia maswahaba. Atba'u tabi'in, wafuasi wa wafuasi wa maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, waliofuatia baada yao wakawa ni bora kwa sababu ya kukubali mafunzo waliokuja nayo hawa wanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawasifia asema, khairun nasi qarni, bora ya watu ni karne yangu mimi, hawa maswahaba. Thumma alladhina yalunahum, kisha wale wanaoandamia wao, wanaofuatia wao, yani tabi'un. Thumma alladhina yalunahum, kisha wale wanaofuatia wao, atba'u tabi'in. Wakasifiwa kwa ubora kwa sababu ya kuwa karibu na zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, at-tabi'un atba'u tabi'in, na masahaba ndio wako juu yao katika daraja. Kwa hiyo hii ni kuonesha kwamba sisi ni lazima tufuate njia ya salafu salih, wala haturuhusiwi kuleta rai katika dini ya Allah jalla wa ala. Kwa hiyo sisi tunafuata njia yao katika kuzifahamu ayat na ahadith, kile ambacho hakimo hawakukifunza masahaba wa Mtume sallam wala hawakukijua, ukikileta wewe leo hilo halitokuwa ni dini hata siku moja, wala halitokubalika. Na ndio maana al-Imam Malik rahimahullah ta'ala Anasema man ibtadaa fil islam bid'atan, yeyote atakayezua katika Uislamu uzushi wowote, yaraha hasanatan, anauona kuwa ni mzuri, akaona si jambo zuri tu, kwani kuna ubaya gani kwenye hili? Kwani kuna ubaya gani kufanya hivi? Kwani kuna ubaya gani sehemu ya suratul Fatiha katika swala mimi nikasema qul huwallahu ahad, hali ya kuwa qul huwallahu ahad ni theluthi ya Qur'an, mimi nimeamua kusoma qul huwallahu ahad kwenye alhamdulillahi rabbil alamin, utakubaliwa? Utaambiwa hiyo ni bid'a, umeleta uzushi. Kwa sababu gani? Hakuna juu yake mafunzo ya Mtume swalla sallam. Wala usio kauliza sasa kama ni haramu na kama ni bid'a, nipe aya ya kunikataza au hadithi ya kuniambia kwamba nisisome qul huwallahu ahad sehemu ya suratul Fatiha. Nafahamiana? Kwa hiyo Uislamu unakwenda hivyo kwa mapokeo, na sisi haturuhusiwi kuongeza chochote wala kupunguza chochote. Ndio maana Imam Malik rahimahullahu ta'ala anasema man ibtadaa fil islam bid'atan yaraha hasanatan, akiuona kuwa uzushi ni mzuri, faqad za'ama anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam khana risala, huyo atakuwa amedai kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefanya khiana katika kufikisha ujumbe. Kuna mambo aliyaacha Mtume aliyaficha, lianna Allah yaqul, kwa sababu Allah anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo hii nimekamilisha kwenu nyinyi dini yenu, yani dini ya Uislamu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza juu yenu neema yangu, wa raditu lakum al-islam dina, na nimeridhia kuwa Uislamu ndiyo dini ya haki kwenu nyinyi. Fama lam yakun yawma idhin dinan, jambo lolote ambalo halikuwa dini zama hizo, zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, fala yakunu al-yawma dinan, haliwezi kuwa dini leo. Kwa hiyo Uislamu ukabaki katika misingi yake, ukaja kwa tabi'un wakaulinda na sheria wakailinda. Kila anayeingiza uzushi wowote wanambainisha na kumwambia hili sio sawa sawa, sawa sawa ni hivi na hivi na hivi. Ibaki mtu sasa kwenye ubishi wako kama mimi nimeona hakuna ubaya, tutakwambia kama kuna ubaya tupe dalili, ni salafu gani aliyekutangulia? Na lau kama singekuwa ni jambo zuri la sabakuna ilaihi salaf, wangetutangulia kwalo salaf. Na hiyo kiakili tu yatosha kuwa wewe ukitatizwa na masala uenda kumuuliza shekhe wako, sio? Wewe ukitatizwa masala ya dini uenda kumuuliza shekhe wako, shekhe bana, nimetatizika hapa, wasemaje hapa? Huyo shekhe wako hakuwa na elimu isipokuwa silsila lazima iende mpaka kwa kina nani? Kwa maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna utakalosema katika dini isipokuwa ima linatokana Qur'ani na Sunna. Wa inma adda ilaina hadhihi sunan, kama alivyosema al-Imam Abu Zur'at ar-Razi rahimahullah ta'ala, wa inma adda hadhihi ilaina hadhihi sunan ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hakika bana vingine waliotufikishia sunna hizi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kina nani? Ni maswahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam, alipokuwa akiwasema mashia ar-rafidha qatalahumullah, ambao yasubuna ashaba Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wanawatukana maswahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam, akasema wa haula zanadika, na hawa mazandiki hawa, yuriduna an yajrahu shuhudana, wanakusudia kuwajeruhi mashahidi wetu hawa walioshuhudia Uislamu ukiwa mbichi, liyubtilu alkitaba was sunna, ili waibatilishe Qur'ani na Sunna. Kwa sababu ukishauvunja msingi huu ambao ndio mhimili mkuu wa dini ya Uislamu, wao ndio waliotunukulia dini, wakaipokea Qur'ani, wakazipokea Sunna, wakatupokelea si masala ya aqida, ya fiqh na mengineyo. Ukiwagusa hawa ukawafedhehesha na kuwadogesha mbele ya jamii, watu wakamdharau Abu Bakar radhiallahu anhu, wakamdharau Umar, wakamdharau Uthman, wakamdharau Aisha, wakamdharau Hafsa, wakawadharau mnawadharau nyinyi na kuwasema vibaya na kuombea laana, ayuha shia rafidha, basi mfahamu kwamba Uislamu umeondoka, hakuna atakubali Uislamu. Kama vile ambavyo mtu akiwa shekhe sehemu alafu watu wakamdharau, hata mafunzo yake pia hawachukui. Ah, shekhe gani yule? Sio? Kwani ana nini yule, ana thamani gani? Ndivyo mashia wanataka kufanya kwa hawa maswahaba. Kwani maswahaba kina Abubakar laanatullahi alayhi alikuwa kibaraka huyu, salirtadi kwa mnafiki huyu. Kitendo cha kusema hivyo tayari ushauvunja Uislamu ambao huo ndio muhimili wake mkuu, kama sema Imam al-Baihaqi rahimahullah ta'ala kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amejalia Uislamu ni jengo na mlango wake ni maswahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam. Ukiona mtu anavunja mlango ule, anakusudia kuuvunja Uislamu na kuuharibu. Kwa hiyo uruhusi kumkubalia, kwa sababu wao ndio waliotunukulia dini hii ya Uislamu, na sisi tukaambiwa fuateni njia yao. Allah jalla wa ala anasema fa in amanu bimithli ma amantum bih, wakiamini hawa Mayahudi na Manasara na watakaokuja baada yao mfano wa vile mlivyoamini nyinyi masahaba, faqad ihtadaw, Hao watakuwa wameongoka. Ili tupate uongofu sisi ni sharti tuamini kama walivyoamini masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ijapo hatutofikia imani yao wala hatuwezi kufika daraja zao, kwa sababu Allah amewaahidi wao pepo wakiwa hai, akawaahidi mambo mbalimbali ya khairat, akawasema kwa uzuri kuliko yeye atakayekuja baada yao. Lakini wanasema tashabbahu illam takunu mithlahum inna tashabbuha bilkirami falah. Jifananizeni ijapokuwa hamtokuwa mfano wao, hamnajifananiza nao, lakini kujifananisha na watu wema huo ni utukufu. Kwa ndugu zangu Waislamu, kufuata njia ya salaf ndivyo inavyotakiwa, wala msiwasikilize watu wanaotukana hawa salafia jadida. Sio, kuna watu wanabeza salafia jadida. Ukimsikia hiyo fa'lam annahu mubtadi'. Ukimsikia mtu anasema hiyo salafia jadida, waondoa shaka kwenye moyo wako, jua kwamba huyo ni mzushi. Hata kama ana mandhari ya sunna, anaonekana kama ni katika ahlus-sunna wal jamaa, muda wa kuwa anatukana ahlul athar, anawatukana watu wa sunna, ufahamu kwamba huyo ni mubtadi' kama mubtadi'a wengine, ni mzushi kama wazushi wengine, kwa sababu wao wanarumuza kuwatukana. Lakini da'wa yetu tunailingania, tunawalingania watu kufuata njia ya Qur'an, sunna za Mtume SAW sallam, ala fahmi salafi salih, juu ya ufahamu wa wema waliotangulia, kwa sababu wao ndio waliotunukulia dini hii ikiwa mbichi. Kurejesha ufahamu wetu kwao ndio sawasawa, na wala mshughulike na watu wanasema hawa ni kama kompyuta tu, masetup hawa, kisema chochote wanakubali. Hata maswahaba walikuwa ni kama hivyo unavyosema, kama kompyuta wa kwanza ni maswahaba wa Mtume swalla sallam, kwa sababu wao walikuwa wakinukuliwa sheria wanaikubali kama ilivyokuja bila kupindisha. Hawakuanza kuacha akili zao huru, kwamba tuache akili huru. Ukiacha akili huru, unajua mambo mengi, hawa watakudanganya sana, hawa wajifanya Qur'ani na Sunna. Wewe acha akili yako huru tu. Wanataka uwe kama sponge. Unajua sponge ni ile sponge ilivyo, ile godoro lile, ukiliingiza kwenye maji taka linafyonza, ukilipeleka kwenye maziwa linafyonza, ukilipeleka maji masafi linafyonza. Wewe Muislamu hutakiwi kuwa hivyo. Wewe unatakiwa uwe na kipimo kimoja cha kujua hii ndiyo sunna. Ukishasema qala Allah ta'ala, qala Rasulullah, qala salaf, na hiyo ndiyo ilmu. Alilmu qala Allah, qala rasuluhu, qala as-sahabatu hum ulul irfani, kama alivyosema al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala. Kwa ndugu zangu Waislamu, hili mlilolishikilia watu wa hapa ndiyo haki, na da'wa salafia ndiyo da'wa ya haki. Walana bidha adillatu wafia, na sisi kwa hili tuna dalili za kutosha kabisa kutetea madhhabu haya tuliyoyashika, na kwamba ndiyo Uislamu wa haki aliyotuachia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Uislamu ambao walikuwa juu yake maswahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam. Na da'wa isiyokuwa da'wa ya salafia ni batila, ni da'wa ya batil, inawalingania watu kupotoka na kuiacha njia ya salafu salih. Hiyo sio njia ya haki. Da'wa ya haki ni ad-da'watu salafiyya, da'wa ya kufuata Qur'an na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya ufahamu wa wema waliotangulia. Wadhālika ad-dinu al-qayyim walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Na hiyo ndiyo dini ya sawasawa iliyonyoka, lakini watu wengi hawajui. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala bimannihi wa karami ajalie watu wa mji huu waifahamu da'wa hii, da'wa mubaraka, da'wa iliyosimikwa katika misingi ya sawasawa ya Qur'an na Sunna juu ya ufahamu wa wema waliotangulia. Na Allah ajalie watu wajiige katika Uislamu wa jadda aliyotuamrisha sisi Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hatuwezi kuifahamu Qur'an na Sunna isipokuwa kupitia mabwana wakubwa wale walionukuu dini ya Allah jalla wa ala, wakaipigania dini hiyo kwa mali zao na nafsi zao mpaka ikatufikia sisi. Inatakiwa watu waamue kushikamana na njia hiyo, na wale wanaolingania da'wa hii katika mji huu bilkhusus masatidha wenu watieni nguvu na mfahamu kwamba wanachokilingania ni haki, na fuateni kile wanachokizungumza muda wa kuwa ni haki. Na kama mtakikataa hilo, basi mfahamu kwamba bayina imewasimamikia na itakuwa ni hujjatun alaikum yawm alqiyama, itakuwa ni hujja dhidi yenu siku ya kiyama. Kuna watu wanadharau kwamba kijana amesoma juzi tu, kijana wa juzi tu atuambia mambo haya, sisi tumekulia kwenye Uislamu. Hayo ayuha almuslim hayatokusaidia chochote mbele za Allah. Hata Makuraishi walimwambia hivyo Mtume sallama, kijana wetu wa juzi tu atakutuletea mambo ya ajabu hapa, lakini iliwasaidia nini? Haikuwasaidia chochote. Lakini la mwisho ni kwamba tujitahidi kusoma dini yetu. Katika majanga tuliyokuwa nayo, Waislamu wengi si ni wavivu wa kusoma dini ya Allah Jalla wa Ala. Ndio maana kila anayezungumza twamchukua, Sheikh fulani, Sheikh fulani kiboko.
Wewe huna misingi, ndio maana wamuona kiboko. Lakini ungekuwa na misingi ungejua huyu anachokizungumza si haki, ni batil. Kwa hiyo tujifunge na jambo la kusoma dini. Muda wa kuwa mna msikiti kama huu na dini inafundishwa watu wa mji huu, njooni msome dini yenu. Acheni kudanganywa na wanaharakati na watu wasiopenda dini yao, wakaanza kuwadanganya na kuwashawishi pale. Watu kazi yao kuwakufurisha watu tu, kazi yao kuwasema sema watu tu, kazi yao kadha na kadha. Msidanganywe na hao. Njoo usomeshwe Qur'an. Mtu anasema hivyo pengine hata Qur'ani hajui wala sunna hajui chochote, Uislamu wake wenyewe kawatia watu. Hutakiwi kuwa hivyo Muislamu. Kusoma dini yako ni jambo la wajibu, na Allah akimleta mtu katika mji wa kumfundisha dini yenu kwa haki, mkalikataa jambo hilo, mtakuja kuulizwa mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im, kisha wallahi mtakuja kuulizwa siku ya kiyama kuhusu neema mlizoneemeshwa nazo. Miongoni mwa neema tulizoneemeshwa nazo katika miji yetu hii ni kuwepo vituo kama hivi vilivyosimama katika misingi ya sawasawa, vinavyolingania Qur'ani na Sunna juu ya ufahamu wa salafu salih. Kwa hiyo halumu ila salafiyya ayuha nnas, njooni katika da'wa hii. Hii ndiyo da'wa ya haki, wa ghairuha batila, na isiyokuwa da'wa hii ni batil. Msikubali kuwategea masikio watu wa batil, wala msidanganyike na watu. Soma Qur'ani, soma Sunna, ujue Uislamu wako sahihi, na biidhnillah utauona moyo wako ulivyokuwa huru na moyo wako ulivyokuwa una nashati katika jambo la dini. Nas'alullah bimannihi wa karamihi ayaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullahu khairan, barakallahu fikum.